Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, Ayoub Mohamed Mahmud, amesitisha shughuli za ujenzi wa eneo la Fuoni kwa Mabata kwa madai eneo hilo linalomilikiwa na Ahmed Kassim ni la eka, ili kupisha uchunguzi wa uhalali wa umiliki wa eneo hilo. Uamuzi huo umekuja kufuatia kuwepo kwa madai na malalamiko yaliyotolewa na baadhi ya wanawake wa maskani ya Mama Siti Mwinyi Fuoni kwa Mabata kuwa wamedhulumiwa eneo lao na mmiliki huyo. Mtumwa Said na maelezo zaidi.
Mnamo tarehe 8 Machi 1964, Rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume alitangaza kwa Wazanzibari kwamba watagaiwa ardhi eka 33 Unguja na Pemba kwa lengo la kuendeleza kilimo visiwani Zanzibar. Kila uchao lengo la kugaiwa kwa eka hizo linaonekana kufifia, kwani baadhi ya wananchi wanadaiwa kuyatumia maeneo hayo kinyume na inavyotarajiwa. Hapa ni katika eneo la Fuoni kwa Mabata unaibuka mgogoro wa eneo linalodaiwa kuwa ni eka, ambapo baadhi ya wananchi wamedai kuchukuliwa eneo hilo kwa ajili ya ujenzi.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuuza maskani kwa hadaa ya pesa ya Mmanga. Tukarudi pale, Mmanga akatufata akatuambia maskani niuzieni kwa bei yoyote. Tukaambia sisi maskani hatuuzi.
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, wakapita watu wa barabara, ikabidi maskani yetu ivunjwe. Ilipovunjwa maskani yetu, ikabidi hatuna la kufanya.
Kwa upande wake, mmiliki wa eneo hilo amedai kuwa ana vielelezo vya eneo hilo na yupo tayari kuviwasilisha kwenye mamlaka husika.
Wakawauliza hawa watu wa maskani, nyie mnajenga hapa, muna karatasi yoyote? Wakaonesha karatasi waliopewa na yule mlinzi wa hili shamba Halfan, huyu bwana Mwarabu aliyoko pale, kawapa barua ya temporary kwamba bwana, mtakuwepo hapa temporary, mwenyewe atakapohitaji mtaondoka. Na barua hiyo wamemuonesha huyu bwana mkuu wa wilaya yupo hapa, wamemuonesha katibu, wameonesha wahusika wote.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi akalazimika kutoa agizo la kusitishwa kwa shughuli za ujenzi mpaka pale ofisi yake itakapojiridhisha uhalali wa eneo hilo na umiliki wake.
Tumeomba tupatiwe vielelezo, tunataka kufanya uhakiki wa eka. Tutakapopata vielelezo, basi wananchi hawa kila mmoja ataweza kupata haki yake, maskani itapata haki yake, na huyo mwananchi mwenye haki kama imepatikana kwa njia sahihi, basi naye atapata haki yake, wala haina tatizo.
Inaonekana wazi kwamba umekiukwa utaratibu wa upewaji wa eka hii na hatua zitachukuliwa kama ambavyo itaonekana baada ya uhakiki wake.
Kutokamilika kwa vielelezo vya uhalalishaji ardhi katika eneo hili la Fuoni kumesababisha mkuu wa mkoa Mjini Magharibi kusitisha ujenzi katika eneo hili. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.